Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Aha, na hili swala bwana ni zito kidogo, tunaweza kusema hivyo kwa sababu hii bwana ni kama vile bahati imedondoka kwenye, yani ni kwamba tunaweza kusema kwamba Harmonize anaweza kawa ameokota dodo kwenye mparachichi. Hii ni kutokana na kwamba moja kati ya mameneja wakubwa sana kutoka Nigeria wa rekodi inaitwa Mavins. Nadhani utakuwa unaifahamu rekodi ya Mavins, ni record label kutoka kule Nigeria. Yani kama ukizungumzia lebo kubwa hapa Afrika, hii ndo lebo namba moja. Sio tu kwanza kwa uwezo wa kifedha, lakini pia vile vile kutokana na wasanii wakubwa ambao inawa manage na wasanii wengine wakubwa ambao imewaweka katika ramani ya mziki wa Afrika kwa ujumla. Naona bwana. So hii ni record label ya mtu mzima anaitwa DON JAZY. Nafahamu kwamba DON JAZY bwana amekuwa meneja wa wasanii wengi tu akina Tiwa Savage na wengine kibao. Bwana. Na hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikirun kwa muda mrefu sana. Yaani huyu DON JAZY bwana amemanage wasanii wengi sana wakubwa. Ngoja kwanza nikutajie baadhi ya wasanii ambao huyu jamaa ameshawahi kuwa manage tokea huko zamani. Kwa mfano wasanii ambao wewe utakuwa unawafahamu ni kama vile Korede Bello ambaye huyu ni mtoto wa DON JAZY, kuna Tiwa Savage, lakini pia vile vile kuna jamaa anakwenda kwa jina la D Prince, bila kumsahau Rema na wengine wengi. Lakini hivi karibuni tu ameanza tena kuwaleta wengine kwenye game kama vile Ayra Starr ambaye anafanya vizuri sana, Boy Spice, Magix, Ladipoe, kuna Iyanya ambaye ni msanii wa muda sana pia nadhani unamfahamu, Ricardo Banks, DJ, kuna Johnny Drille, kuna msanii kama vile DJ Big N, Wendy Cool, Keron na Dr. Saida. Hao wote ni wasanii kutoka katika record label hiyo ya Mavins. Lakini sio hao tu bwana, tunaweza kusema kwamba huyu jamaa bwana DON JAZY amemanage wasanii wengi sana, na huyu ndo ni moja kati ya matajiri. Kwa sababu wewe hebu fikiria tu mtu kama Rema anavyopiga show almost worldwide, mpunga ambao anaingiza kwenye record label hii ni kiasi gani? Alafu kuna wakina Tiwa Savage, kuna wakina Ayra Starr na wengine wengi, wakina Iyanya ambao ni wasanii ambao walikuwepo tokea enzi hizo za Diamond Platnumz anatoka mpaka leo hii. Hii lebo bwana imeanza mnamo mwaka 2012. Kwa utakuwa umeshaanza kuimagine kwamba ni record label ambayo ina muda gani, ilitengenezwa takriban miaka 10 iliyopita na imekuwa imetoa wasanii wengi sana na wanafanya vizuri kimataifa. Sasa tajiri wa lebo hii owner ni huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la DON JAZY. Sasa DON JAZY bwana ni moja kati ya watu ambao wana support sana wasanii wengi. Sasa this time around ni kwamba ameonekana kuwa interested sana na ngoma ya mtu mzima Harmonize. DON JAZY mwenyewe ameonekana yuko interested na ngoma ya DON JAZY, na hili limejidhihirisha kupitia TikTok account ya DON JAZY. DON JAZY ni mtu ambaye hata ukiingia katika mitandao yake ya kijamii kama kwa mfano ukiingia Instagram au ukiingia TikTok, ni mtu fulani hivi ambaye ana vituko vituko sana. DON JAZY ni mtu ambaye ana vituko to the maximum. Nadhani ni kutokana na kwamba ameshalizika na maisha yake, ni mtu ambaye ana fedha, nadhani hata jina tu linajieleza, jamaa anaitwa Don. Kwa hiyo it means kwamba ni mtu ambaye ana mpunga mrefu, yani DON JAZY. So DON JAZY bwana amekuwa akifanya vituko vya hapa na pale, amekuwa akiparticipate katika challenge tofauti tofauti katika mitandao yake ya kijamii, na ni moja kati ya ma celebrity ambao wana influence kubwa sana Afrika, yani ana follow kibao. Sasa this time around kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia ukurasa wake wa TikTok ni kwamba DON JAZY ameonekana akiwa ameparticipate katika challenge ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Single Again. Kwa hiyo katika ngoma ya Single Again bwana imemfikia mpaka DON JAZY akiwa huko Nigeria, tajiri wa The Mavins Record, ambapo DON JAZY bwana ameposti video ameposti pale akiwa anacheza ngoma hiyo mara kadhaa, lakini vile vile tumemwona pia DON JAZY akiwa anajiuliza kwamba kwa nini yupo single tena this time. Ameandika kwamba okay, let's try it again why I'm single, alafu akapiga nyimbo ya Harmonize ya Single Again, alafu ikawa pale TikTok inafanya mambo yake. So ni kwamba kuna video kama mbili hivi zimesambaa zikimuonyesha DON JAZY akiwa na participate katika track hiyo ya Single Again ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho nataka kukwambia ni kwamba bado ngoma ya Makonde kutoka Chitoholi Tandahimba huko Mtwara bado inafanya vizuri almost Afrika nzima, maana mpaka DON JAZY sasa hivi amereact kwenye hii ngoma. It means kwamba sio kwamba ngoma inaanza kupungua makali, hapana, japokuwa imetoka takriban miezi miwili sasa hivi inaenda tokea au Katika tokea official audio iwe released mpaka leo hii, lakini bado track haijapoa hata kidogo. Tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 Harmonize ametengeneza banger, ametengeneza hit song hiyo hapo inakwenda kwa jina la Single Again na haionyeshi kabisa hata dalili ya kuslow down. Sasa basi, Harmonize mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameposti video ya DON JAZ akiwa na react katika na alikuwa ana respond na hii ngoma yake ya Single Again, na ametoa shukrani zake nyingi tu kwenda kwa DON JAZ na wasanii wengine kibao ambao wamekuwa wakisupport ngoma hii kutoka Nigeria. Lakini vile vile ni kwamba Watanzania wengi tu wamelipokea hili swala vizuri. Kwa mfano kuna mtu hapa ameposti hiyo issue akaandika kwamba DON JAZ akienjoy Single Again ya Harmonize akiwa huko katika page yake ya TikTok, ambapo watu kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Melvin Wesh amesema kwamba bwana, si jana tu mlisema kwamba DM ya Davido ni edit, sasa leo nadhani mnaona DON JAZ naye pia amemkubali Harmonize. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mnaelewa kwamba jamaa anafika mbali na hii ngoma. Okay, Cox dawa yao amesema kwamba Makonde yupo moto sana, basi tu kuna muda analetaga futuhi, yani vituko. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hiyo ni point kiukweli, muheshimu sana huyu jamaa, maana DON JAZ maana DON JAZ ana impact kubwa sana hapa Afrika. Kwa hiyo kama amereact ngoma ya Harmonize, congrats sana kwake Konde Boy. Bado P Diddy naye pia acheze akate viuno kwenye hii ngoma. Wabongo wanajitamba baada ya msanii wao kuonekana kimataifa na ngoma hiyo ya Single Again. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Bui ameandika kwamba big things, DON JAZ ni kina babu, ni wakina Babu Tale hivi. Yani DON JAZ mmoja ni sawa na kina Babu Tale 2000 hivi. Hii ngoma imefika mpaka Mavin Record, kiukweli achangamke apate hata remix kutoka kwa mmoja kati ya wasanii wakali kutoka katika lebo hiyo ya DON JAZ. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli hii nyimbo ishatoboa. Harmonize anaondoka hivyo kimasiara masiara hapa Bongo mnamchukulia poa, lakini ndo anaondoka Makonde. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Harmonize sometimes akiimbaga huaga anatulia, akipata vitu vyake analeta futuhi, ila hii nyimbo ni kali. Umeona bwana eh? Hao ni wadau. Naweza nikakusomea hapa comment hizi mpaka kesho asubuhi, maana wabongo ni wengi sana wamependezwa na kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize. Okay, huyu hapa anaitwa Balcony ameandika kwamba bwana, kiukweli tutakoma leo hii Instagram leo itatamba Makonde tu. Okay, kwa mtu hapa anasema kwamba I say Konde ni master, Konde Boy ni master namba 1. Afu kaka moja hapo kibao za moto. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, call me Konde Boy, call me number 1. Hii imeisha mzee Konde, huko Diamond atakuwa amekimbia sana, amekimbia chapu chooni. Wabongo hao. Haya bwana, wanasema kwamba Diamond akiona habari hizi za Harmonize kwamba ngoma yake imefika mpaka Nigeria kwa mtu mzima DON JAZ, anaweza akashikwa na tumbo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.